Praise Jesus.
Unajua kanisa hili la Canaan Christian Worship Center Calvary Assemblies of God
Now this church of Canaan, Calvary Assemblies of God,
ndio lina mabinti,
is the church where the ladies,
unaona, wazuri,
very beautiful ladies,
alafu wanaofaa kuolewa
and those who are ready to be married,
kuliko makanisa yote Tanzania nzima
more than any other church in all of Tanzania
na ulimwenguni kote.
and all over the world.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise Jesus.
Wewe zunguka makanisa yote nchi nzima,
So you just go all over the country to all the churches.
alafu ukipata mtu anayefanana na Angel, njoo niambie nimekupata.
And if you find a lady who's like Angel, just come here and tell me that I found one.
Sema amen.
Say amen.
Hapo kuna mama super
Then we have super mothers and super fathers.
na baba super, na hapa ndio kuna vijana ambao wanafaa kuoa,
So here there's a place where we have young men who deserve to get married only.
sio watapeli tapeli. Akisema naoa naoa kweli.
Not the hooligans. If they say I'm going to get married, just go get married.
Amen.
Amen.
Ndio maana naona hapa hata hapa niliposimama nyuma wote wanawake hapa, yaani yule ana mke, yule ana mke, yule ana mke pale na nani huyo bado, lakini anafaa kuwa na mwanamke hapa na Devi hapo, unaona wote hao
So even here, married, married, have wives. But he deserves to have a wife. And David here, all of them.
hapa ndio kuna watu wanaoeleweka,
So we have good people here.
na yule pale mwenyewe aliyemleta Angel.
And even that mister there,
Sema amen.
say amen.
Haleluya. Kwa hiyo sasa hawa wawili wakaleta taarifa wakasema, Pastor, sisi tuko tayari, tunataka kuchumbiana, na tukawapa masharti, wakapitia masharti yote wakamaliza.
Hallelujah. So these two, so they brought some people say, Pastor, we're ready, met all the conditions.
Kwa hiyo leo tunaweka tu mbele zenu kuwaambia kwamba hao sasa ni wachumba.
So today we're just going to inform you,
Amen.
telling you that they are engaged.
Kwenye ibada ya kwanza alishamvalisha pete.
So they get the ring, just
Sogea, sogea hapo, sogea hapo. Kwenye ibada ya sogea, sogea Mlata, sogea hapo hapo dada, kwa sababu mama anataka kuweka kanga. Barudi nyuma kidogo, mama mwekee kanga hapa apate kukanyaga.
come closer. Mama, now you can put the kanga there.
Na nimeona pia kulikuwa na kikapu alipewa cha matunda. Kile kikapu, pita hapa mama, pita hapa hapa.
I saw the basket, Mama, you can just pass.
Unatandika hapa, unatandika hapa. Amen.
So you put that kanga here.
Unaona? Yeye ndio mama Angel kutoka Unyaturu.
So that is Mama Angel from Nyaturu.
Amen. Mmeleta na matunda.
So I brought the fruits.
Sasa haya matunda kuna mpango gani?
So what is the plan for those fruits?
Haya matunda yana mpango gani sasa?
So what is the plan for the fruits?
Haya, Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Nashukuru kwa wale walioleta matunda haya kwa sababu naona hata mimi nitapata share kwa sababu hapa
I'm so thankful for those who brought the fruits. Even I am going to have the share here.
hizi sio rahisi kupata share kwenye kanga, lakini kwenye machungwa na maembe hapo lazima nipate share.
It's not easy to have the share in the tangerines, but I must have my shares there, the fruits.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ninataka kutangaza kwamba simama sasa kwenye kanga zenu, simame upande.
Hallelujah. So just want to announce now. Now you can stand upon those kangaroos.
Na mimi angalau nisimame upande huu.
Me, at least I stand this side.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Nina furaha kuwatangaza kwamba sasa dada yetu Angel pamoja na Askofu Mlata ni wachumba.
I'm so happy to announce that Sister Angel, together with Bishop Mlata, they're engaged.
Masharti yetu ni yale yale kwamba ukitaka mazungumzo marefu anakuja kwa askofu,
So we have the very same conditions. If you need to have a long conversation, then you go to Bishop's house.
ofisini wanazungumza tani ya alafu anarudi. Bwana asifiwe sana.
Then you just went back.
Mambo mengine atakayoendelea tutaendelea kuambia na yote yatakuwa mazuri.
Some other things we just keep on informing you. And I believe all things are going to be so good.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Asubuhi tulikuwa na kanga sijui loti karibu nafikiri zile sio chini ya loti 20 au 30.
In the morning we had so many kangaroos.
20 au 30 zilikuwa nyingi, maanake nilikanyaga juu utafikiri umesimama kwenye sponge, kumbe umesimama kwenye vitenge.
Probably 20 or 30. You step upon the kangaroos, it's like you upon the sponge.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nashukuru sasa tumepata na matunda.
Now I thank God. Now we have even the fruits.
Alafu Sijaona ile keki, maana ilikuwa na keki imekuwa hapo, lakini labda tutaipata baadaye.
But I just haven't seen the cake.
Lakini hawa sasa ni wachumba. Bwana asifiwe sana.
But now they have engaged.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada tumekuwa naye hapa kanisani kwa muda mrefu sana,
So I've been with this sister for a time being here in church.
toka mwaka 1000, si miaka mingapi iliyopita,
I don't know how many years ago,
lakini ametulia mbele za Bwana
but she's been settled before the Lord.
na utulivu wake umelipa.
And now it pays.
Haleluya. Sababu waliniulizia watu wengi, sio kwa Mlata ndio wa kwanza kuulizia, waliniulizia watu wengine.
It's not like Mlata was the first one.
Wanasema bwana, vipi yule binti?
Other people were asking.
Nikasema sikiliza, usifanye mchezo, ukitaka kumuoa yule unaniona mpaka nikupe ruhusa.
I said, if you want to marry her, so you must see me, then I must allow you.
Lakini hakuna aliyepata, sikuona aliyekuwa anastahili.
They didn't see anyone who deserved.
Sasa alipokuja kibwana kuniambia nimeangazangaza, nimemwona Angel, na mimi sikuwa na kusema, nikamwambia okay, hakuna problem.
So when the mister came and said, I have seen Angel, then I have no word. I just said, okay, permission.
Nafikiri Angel hata niangusha na hakuniangusha. Amen.
So he never let me down.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kwa sababu tunaye mama na tuna rafiki yake amesindikiza, siri ni nani, shangazi siri nani, inathibitisha kwamba wamepata kibali.
Because we have Mama, I don't know if that's the.
Amen.
So that proves that God has the favor.
Nyumbani kwao na nyumbani kwa kina Mlata walikwenda wana kibali. Bwana asifiwe sana.
So they have the favor in both families.
Kwa hiyo tuna furaha kuwatangaza kwamba hao ni wachumba sasa.
So we are so happy to announce them now that they have engaged.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu asubuhi tuliombea,
Because we prayed for them in the morning,
tukatamka maneno ya baraka juu yao.
and we said some blessed words.
This time tuliona tukiwa present mbele zako ujue kwamba hao sasa ni wachumba.
So just say it's pleased for us to present them this time.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Na tuonyeshe ile pete uliambiwa asubuhi ulivishwa pete, si ndio?
Can you show us the ring?
Ndio hiyo pete.
So that's the ring.
Unaona? Haleluya.
Hallelujah.
Nani dada? Wananiambia upande wao hawajaiona.
So they're telling me that they haven't seen it this side.
Yaani nilisikia tu wanasema basi umekuwa kivuli, umekuwa kama wingu.
Just said Pastor, so we do not see that ring.
Hatuoni hiyo pete. Hiyo hapo. Amen. Naniona? Eh? Pendo hajaiona. Haya.
So Pendo hasn't seen the ring.
Ninyi na Pendo mna neno.
So there is a word between you and Pendo.
Ninyi na Pendo mna neno. Bwana asifiwe sana.
There is a word between you and Pendo. Praise him.
Pendo na kipindi chake kinasema wedding, wedding, wedding. Watu wenye ndoa wanataka kuwaeleza maarifa.
So Pendo has that program called Wedding, Wedding, Wedding.
Mtamuona baadaye.
You might see her
Na inawezekana alishaonana naye. Haleluya.
Hallelujah.
Basi hao ndio wapendo wetu.
So these are our brethren.
Na mimi nafikiri matangazo yangu nimemaliza.
And now I'm done with my announcements.
Lakini nimuombe tu Mchungaji Maseki
But let me ask Pastor Maseki
atamke neno la baraka juu yao katika ibada hii.
just to say a word of blessing
Wakati tunasubiria, tusiombe wachungaji wote kuja kwa sababu tulishawaombea asubuhi.
as we're waiting. So we don't have to allow all the pastors come.
Amen. Muombe tu mzee wetu atamke baraka kwa niaba ya kanisa letu.
So let us
Bwana asifiwe sana.
speak blessings on behalf of the church.
Tunajua huyo ndio mfano, ndio symbol ya kanisa letu.
You know, it's like the symbol of the church.
Tukimwona huyo tumeona wadhamini wetu wote. Amen.
You see him, then you've seen all the philanthropists.
Karibu, karibu.
You're welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Now praise Jesus.
Nami naungana na watumishi wote walioko hapa asubuhi
Join together with all the servants in the morning
kuwatakia baraka ndugu zangu hawa Bishop Mlata na Angel
to wish you all the blessing. Bishop Mlata together with Angel
ambao wanatangaza uchumba huu.
as they have announced the engagement.
Mungu akapate kuwabariki.
God to bless you.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai,
Now let's pray. Father, in the name of Jesus Christ, who live,
Yes, Father, in Jesus' name.
Mfalme Bwana Mungu wa majeshi,
Yes.
Almighty King.
asante Mungu kwa ajili ya watoto wako Bishop Mlata na Angel ambao wametangaza uchumba huu mbele ya kanisa na mbele zako Mfalme.
Thank you, God, for your children, Bishop Mlata and Angel, who have announced the engagement and before you and before the church.
Mungu ukawatunze, ukawalinde, ukawaponye e Bwana, ukawape nguvu za kupata utajiri hata wanapojiandaa kwa ajili ya ndoa yao katika jina la Yesu Kristo hai.
Father, protect them and sustain them. Heal them, O Lord. Give them the power to get riches. And as they prepare themselves for the wedding, in the name of Jesus
Yes, Father.
Neema yako Jehova ikapate juu yao, uwatunze, uwalinde e Bwana na magonjwa mabaya
Christ, let your grace be upon them. Keep them, protect them from the bad
Yes.
na ajali zote zikapata kufungiwa nje katika jina la Yesu Kristo hai.
diseases. That all the accidents be pulled out away. In the name of Jesus Christ.
Wema wako e Bwana Mungu wa majeshi ukapate kuwa na watoto wako Mungu wetu
Lord, let your goodness, O Lord of hosts, be together with your children.
Yes, Lord.
katika jina la Yesu Kristo hai.
In the name of
Hallelujah.
Nasema asante Mfalme, maana utawezesha katika ukamilifu wa jambo hili
Jesus. We say thank you, King, because you enable them to fulfill
Yes.
kwa ajili ya furaha yao
this for their joy
Yes, Father.
na siku
You praise Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo hai tunakushukuru.
In the name of Jesus Christ, we pray, committing all to your hands.
Tukiweka yote mikononi mwako. Hallelujah. Amen.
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 Haleluya.
Hallelujah.
Nipe mkono, nipe mkono Angel.
Give me your hand.
Maana kusimama hivi ni utatu au dunia. Barikiwe. Haleluya, haleluya. Amen, amen.
Amen.
Amen. Karibu sana. Kumbe mwanao ndio anapenda hivyo.
Precious daughter.
Barikiwa sana baba.
Be blessed.
Amen. Amen. Amina, amina. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Nilikuwa namwambia Angel, sasa utaniona Songea mara nyingi sana kuja kutembelea kule.
Now you see me there Songea so many times. He's coming to visit you.
Kwa sababu najua mtakula wali pamoja na mama, subiri ya nini?
No, now what? So what is this for?
Oh, ya Angel.
What is this for?
Oh, ulichelewa.
Oh, it's for Angel. She came late.
Haya basi simama hapo mama, simama hapo angalau upige picha. Na mama anakupa mkono.
At least stand there, take a picture.
Haya, piga photograph anakupa mkono.
Now we can have pictures there.
Amen, amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na wewe una kiti kwa ajili yake na zawadi.
Oh, the shields.
Kanisa la Mtipula. Mtipule iko wapi?
The church of Mtipule,
Mnapokwenda kwenye huduma.
for the place where they used to go for the ministry.
Kwamba ni zawadi amekuzawadia. Sasa Angel.
So that's a gift from the church.
Sasa Angel, sikiliza.
Now, Angel, listen.